Wasanii na watu ambao wamefika hapa ni Kasolo. Mambo vipi Kasolo?
Niko vizuri kabisa, imekuwa vizuri, ila tumebanwa sana pale ndani, watu walikuwa wengi sana.
Uko vizuri? Shughuli imekuwaje? Kweli. Yeah. Pengine ulikuwa unatarajia watu wajae kiasi hiki?
Mimi nilikuwa nadhani tutapata viti. Unajua mimi sijaizoea kwenda event alafu nikose kiti maisha yangu, lakini sasa leo nimekosa, though nimepata recognition.
Yeah.
MC Kirubi vile aliniona tu aliniita nikaimba na nikawekwa hapo mbele na pasta, lakini nimeshindwa mpaka nikabidi niache mazishi.
Na pengine uhusiano wako na mwenda zake ilikuwa gani?
Mimi ni family ya TikTok eh? Na nimekuja kusindikiza one of the TikTokers. Sijuani na yeye into personal level, lakini kuna wakati nilimtumia gift last month, alafu akanifollow na nikamfollow kwa TikTok. Hivyo ndivyo nimemjua Chira. Lakini na ile vibe yake ya kuongea vile kuchekesha, kusema mtu usipatie stress, wewe si pesa.
Kwa hivyo Ehe. Kwa hivyo hamjakuwa na mazungumzo yoyote kabisa na Bwana Chira?
Sijawahi ongea naye. Mwenye nimekuwa nikiongea naye ni Picha Kioi.
Mhm. Okay, kwenye TikTok hii swali nilikuwa nimekuuliza kule lakini hatukuwa na sauti, nitauliza tena. Last week kumekuwa na issues, watu wanasema kwamba TikTok ni kama kuna kitu kinaendelea, either wanasema sijui ni cult, sijui ni nini, wanasema kwamba watu wa TikTok wanakufa sana.
Acha kusukuma yangu wewe.
Sijui kikwako wewe unasemaje kwenye
Watu waache ujinga. Mama yangu alikufa TikTok ikiwa haijakuja.
Eh.
Babangu alikufa TikTok ikiwa haijakuja. My sister the same. Na watu wengi hata Kenyatta akikufa wakukuwa na TikTok. Wenye wanasema watu wanakufa sababu ya TikTok, nyinyi ni wajinga, fungueni app zenu. Maana hiyo ni kudunisha watu ama kuwatoa watu moyo. Ile ni app ya kutukutanisha watu. Tumejuana na watu wengi, tumekuwa na umoja. Kama si TikTok, hiyo pesa ilichangwa hapa haingechangwa. Sasa mwenye anasema ni cult, yule ni mrogi, ni mchawi.
Ni kitu gani imekufunza kwenye mazishi ya Chira?
Nimejifunza ya kwamba Wakenya tunapenda kusupport mtu wakati hayuko. Hiyo ni moja. Kitu kingine, Wakenya tunajua kushikana na kufanya kitu tukitaka. Wakenya wakisema leo hii watabomoa mlima, watabomoa na vidole, hawataitisha mashoka na hizo matrakta. So Kenyans are united, na pia tujifunze pia kusupport watu wakiwa hai. Hii imeni challenge sana. I wish tungenunulia Chira limousine akiwa hai, aendeshe, afurahie maisha, lakini mahali yuko anafurahia. Maybe anafurahia. So nimejifunza mengi. Lakini mimi kama mnataka kunisupport siku moja, pesa yangu mnipee nikiwa hai.
Eh. Sawa.
Pengine
Kasolo, kuna wasanii wengi ambao wametoa nyimbo ikiwemo Justina Syokau, Otile Brown yeye mwenyewe alisema atakuja kuperform na tumemwona akiperform pale, na wewe haukuweza kumtolea Chira ngoma. Kwa hivyo mbona haikuwa hivyo?
Hatukuwa na ile direct connection, lakini si nimekuja. Si hiyo ni heshima. Nimekuja sababu ya heshima ya mafansi wetu wa TikTok na wale watu wananipenda, na pia mimi nilikuwa napenda huyo kijana maana ni mtoto wa mtu. Na sikukataa kumwimbia sababu simpendi. Na mkitaka naweza muimbia. Yeah.
How do you rate TikTok sasa hivi tunapoongea?
TikTok ndio dunia. TikTok ndio dunia. Kama huko TikTok uko nyuma sana. Maana mimi niliingia, unajua mimi nilikuwa na criticize TikTok sana. Nilikuwa naona TikTok ni wajinga. But nilipoingia nikapata followers na nikapata iko na wasomi na watu wanajielewa. Kama kina Kirubi wako huko, Baba Talishi, anaitwa Talisha. Nyako is my friend pia ako huko. So TikTok ni mahali pazuri.
Okay, ukisema kidogo, ukisema TikTok ndo dunia unamaanisha nini haswa?
Kitu gani ama
Imetuteka in a way, tumetekwa, tuko huko. Huoni tunakesha sometimes. Okay, ni mtandao ambao unaleta mazungumzo ama maongezi ama connection kubwa iko TikTok. TikTok inaweza pitisha mwanasiasa ama imwangushe. Vile nimeona.
Lakini tena tukiongelelea pia mambo ya TikTok, TikTok pia iko na negative side. Kuna TikTok inaleta mambo mabaya pia. Hayo mambo wewe kama TikToker unajulikana sana sana, ni mambo gani ambayo unafanya ku avoid such things? Tuseme kama watoto, there was a time TikTok ilikuwa almost ikuwe banned in Kenya. What is your take on that?
As we tulikuwa shule tulikuwa tunasoma disadvantages na advantages. Kila kitu iko na uzuri wake na ubaya. Tuchukue kile kizuri kutoka kwa TikTok, kile kibaya tuachane nacho. Let's avoid the bad.
Lakini iko pia na ikipatikana.
I know, but you can never, you can never do away with it since it's part of our community. Ni kujiregulate na wewe unajitoa kama msee. Lakini siwezi condemn maana mimi sifanyangi hizo. Zinafanyikanga usiku wa manane na mimi nakuanga na mke wangu. Hiyo basa. Yeah.
Pengine mwenda zake of course ameacha familia nyuma, ameacha shosho yake. Pengine ujumbe ungempea shosho yake pamoja na vijana wadogo.
Naweza mwambia shosho usife moyo. Kijana hata kama hajafanya kazi akakubariki, bidii yake na jina lake limekubariki. Ukiangalia kaburi ya Chira kuwa unajitia moyo na unajua siku moja tutaenda kumuona. Na ujitie moyo tu, Mungu anakupenda na sisi tunakupenda. Yeah.
Naimo ikaba.
Nemo ikaba yeni.
Baba. Oh, thank you.
Asanteni, thank you, thank you.
Uko na